Kaka, toka juzi nilikuwa nikilundika kule makopo nyumbani na hajapita mtoto kuyachukua. Basi twende kayachukue wewe. Tuondoke basi.
Habari yako Ti?
Shwari, vipi?
Fresh. Hivi leo umenionea Alex?
Alexi? Hapana, sijaonana naye. Tangia jana nilivyoonana naye sijamtia machoni tena. Lakini pia kumpata kwa sasa hivi itakuwa ngumu, maana mida kama hii anakuwa kazini.
Okay, naomba nikuombe kitu kama hutojali.
Mapigo ya moyo yanapiga taratibu kama mlango wa matumaini umefungwa na kufuli. Maneno matupu hayana uzito kama hewa baridi inapuliza usiku. Nisipokuona macho yako dunia inafifia, kama mwezi usiku mwanga unakimbia. Sauti yako ni wimbo, moyo wangu unalia. Nisipokuona nahisi kulia, mapenzi haya siwezi kuficha. Nisipokuona nahisi kulia, wewe ni upepo, moyo wangu unatia. Mikono yako ni joto, baridi linapotea.
Ukikutana naye kuona koenda, mwambie mimi shemeji yake namtafuta. Lakini pia hata namba yake haipatikani.
Okay, wala usijali.
Basi sawa, udugu wangu, nitafurahi sana.
Macho yako dunia inafifia, kama mwezi usiku, mwanga unakimbia. Sauti yako ni wimbo, moyo wangu unalia. Nisipokuona nahisi kulia, mapenzi haya siwezi kuficha. Nisipokuona nahisi kulia, wewe ni upepo, moyo wangu unatia. Mikono yako ni joto, baridi linapotea. Mwezi usiku, mwanga unakimbia.
Niambie basi kama umenisamehe.
Sauti yako ni wimbo,
Kwani wewe ni bubu au?
nisipokuona nahisi kulia.
Nisamehe babangu.
Unaitwa nani?
Macho yangu yananifanya nifarijike kwa kukutazama wewe. Ninaamini utakuwa wa kwangu peke yangu, sitoshare na mtu. Mimi ni jeshi la polisi na wewe ni mhalifu. Nitahakikisha na kutia mbaroni na kukuhukumu kifungo cha maisha kwenye moyo wangu.
UPOFU WA HISIA, giza ndani ya mwanga. Naona kivuli bila mwanga, sega ya jua linapozama, na moyo unalia kwa ukimya, hakuna tena Hakuna tena sababu ya kulilia. UPOFU wa hisia, giza ndani ya mwanga. Ninaona, lakini siwezi kugusa. Mapigo ya moyo yanapiga taratibu, kama mlango wa matumaini umefungwa na kufuli. Maneno matupu hayana uzito, kama hewa baridi inapuliza.
Anaya, Anaya. Sasa mtu mwenyewe namuita hata anisikilize.
Mimi nilikuwa naona ni bora ukubali kile kiakiba nilichokuwa nakiweka mdogo mdogo nikufungulie biashara, uachane na kuokota makopo.
Wewe kama nani unifungulie biashara? Unajua huruma ikizidi sana ni dhambi. Kwa nini utende dhambi kwa makusudi?
Moyo wangu ndo unaniponza. Siwezi kusubiria wakati najua ngoja ngoja yaumiza matumbo. Nakupenda. Amini hilo. Sifa ya mwanamke anayekupenda huwa anakutakia mema. Sipendezwi kukuona unaokota makopo wakati nina uwezo wa kukusaidia.
Nilijihukumu huu ni mwezi wa 6. Sijawahi kuongea. Na vile vile ni mwezi wa 6 na okota makopo. Sababu kuu ni mwanamke. Nyinyi wanawake ni viumbe wabaya sana.
Pole sana. Usipende kujiadhibu kiasi hiko. Yawezekana yule mwanamke alikutendea mabaya, lakini sio kila mwanamke anaweza kukutendea mabaya. Tumetofautiana wanawake.
Samaki mmoja akioza wote wameoza. Mwanaume mmoja anapomtendea ubaya mwanamke, huwa wanawake mnatunganisha wanaume wote kwa kusema wanaume wote ni mbwa. Je, sifa za mbwa mwazijua? Kwa mtazamo wenu, mnahisi kati ya mwanaume na mwanamke nani ana sifa za mbwa?
Ila mimi ninadhani mwanamke anayemwita mwanaume mbwa ni yule asiyejua thamani ya mwanaume. Kiufupi hatambui kwamba sisi wanawake ni kiwiliwili na wanaume ni kichwa cha familia. Sawa sawa, mwanamke ni pambo la nyumba.
Sina hela, sina kazi. Wengi wao wakiniona hawanitofautishi na takataka. Umeshawishika kwa kipi mpaka ukafikia level ya kunipenda?
Nachojua mimi, mapenzi sio pesa. Mapenzi sio mwonekano. Mapenzi ni upendo wa kweli. Lakini pia mapenzi bila pesa sio mapenzi. Na ndio maana nitaka nikufungulie kibiashara uwe unaingiza pesa.
Kimya, hakuna tena, hakuna tena sababu ya kulilia.
Sina moyo, lakini pia sina hisia.
Wa hisia, giza ndani ya mwanga.
Mapenzi yanafilisi, mapenzi yanatajirisha pia.
Huwezi ishi bila moyo, na kila binadamu ana hisia. Mimi nikiwa na wewe tutatajirika na hatutofilisika.
Sikia kwanza, naomba tu nifahamishe jina lako.
UPOFU wa hisia